Moja kati ya taarifa ambayo siku ya leo inachukua nafasi kubwa zaidi ni pamoja na taarifa ya Dr. Wilbrod Slaa kuachiwa huru, DPP hana nia kuendelea na kesi yake. Sasa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachilia huru Dr. Wilbrod Slaa baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kueleza kuwa hana nia kuendelea na shauri hilo. Shauri namba 993 la mwaka 2025 lilidai Dr. Wilbrod Slaa ameshtakiwa kwa kuchapisha taarifa za uongo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani ukifahamika kama Twitter. Leo Februari 27, 2025, wakili wa serikali mwandamizi Job Mrema amewasilisha nia ya DPP mbele ya hakimu mfawidhi Franco Kiswaga. Wakili Mrema ameieleza mahakama kuwa DPP ameamua kutoendelea na shauri hilo kwa mujibu wa kifungu cha 91 kwanza cha mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya watu wengi pia wameipata taarifa hiyo namna ambavyo Dr. Wilbrod Slaa kuachiwa huru. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema mzee kulima sasa ili awe bize na maisha yake. Mwingine sema kwa hiyo mpo tayari kusikia nimepigwa nimeuawa kisa nimeenda kuiba nilipe haya. Mtu mwingine sema bado napokea booking zenu za namna ambavyo tutamchangia. Mwingine sema kutesa wazee ni laana kwa nchi hii. Mwingine sema hana nia ya kuendelea nayo, haaminishwi kuwa kesi imeisha, inaweza kufunguliwa tena na akashtakiwa upya. Tumewahi kupinga hii kifungu cha sheria kuondolewa kabisa, kimempa mamlaka makubwa sana DPP. Mwingine sema kwamba kwa hiyo DPP akikosa nia tu kesi inaishia, si ndio? Au sijaelewa. Mwingine sema taifa la Mungu tumsifu Yesu Kristo. Mwingine sema hivi kwa nini Ibrahim Traore hajasema kama anataka kugombea Tanzania? Mwingine sema huu ni ujinga, mpaka lini hakuna kifungu cha sheria kinachoweza kumchukua sheria hiyo mpya? Mwingine sema unaweza kuwa Dr. Slaa mwenyewe bado nina hamna wewe. Mwingine sema hana nia tena, kwa hiyo siku nia ikija atarudishwa tena rumande. Lugha nyepesi kabisa hii. Mwingine sema ameridhika na mateso aliyompatia. Mwingine sema wakili msomi alikuwa nani tafadhali. Mwingine sema tunataka kumwambia kwamba hapa namna ambavyo amekuwa akiwaumiza wazee, basi hivyo hivyo ipo siku na yeye pia ataweza kupata maumivu hayo hayo ambayo leo hii Dr. Wilbrod Slaa anayapitia. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa ni mengi sana kwa namna ambavyo kila mmoja ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na taarifa ambayo hii leo imeweza kutoka kuhusiana na Dr. Wilbrod Slaa kuachiwa huru.